Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ameshiriki majadiliano ya viongozi wa juu wa mataifa mbalimbali katika ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi katika mkutano wa tano wa Umoja wa Mataifa wa nchi zinazoendelea unaofanyika Doha nchini Qatar. Akizungumza katika mkutano huo, Makamu wa Rais ametoa wito kwa mataifa kuhakikisha masuala ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kudhibiti uzalishaji wa gesi joto yanajumuishwa katika mipango ya maendeleo kwa kuzingatia sekta zilizo hatarini kukabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi kama vile nishati, kilimo na maji.
Our strategy has been to ensure that climate change adaptation and mitigation issues are adequately mainstreamed in development plans and budgets, particularly targeting sectors that are most vulnerable to climate change, especially agriculture, water, and energy.
Aidha, amesema ni muhimu kuongeza ushirikiano wa kikanda na kimataifa katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazokabili mataifa kwa sasa na kuwekeza katika teknolojia bunifu zinazofaa katika kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi na changamoto zinazohusiana ili kuwa na mwelekeo mzuri wa baadaye.
Regional and global partnerships are very key in finding solutions to the challenges that we face.
Halikadhalika, Makamu wa Rais amesema Tanzania inakaribisha ushirikiano katika maeneo ya kipaumbele ambayo yatasaidia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kama vile nishati ya jua na upepo, usimamizi bora wa taka pamoja na teknolojia rafiki kwa mazingira.
In our case, priority areas for support and partnerships include solar and wind energy, waste management and disposal, as well as access to green technologies.
Awali, Dr. Mpango ametaja athari mbalimbali zilizoikumba Tanzania kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo mabadiliko ya hali ya hewa, kukiwa na matukio makubwa kama vile ukame na mafuriko, hali ya mvua isiyotabirika, kupanda kwa kina cha bahari na baadhi ya visiwa kuzama na kusababisha uhaba wa chakula, migogoro ya kijamii pamoja na kupanda kwa gharama za maisha. Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.